Asante Bwana Yesu. Mungu amepokea ibada, apokee hiyo dhabihu ya moyo wako ya kumwabudu katika roho na kweli. Bwana, pokea shukurani zetu. Bwana Yesu uinuliwe. Bwana Yesu upewe sifa. Popote uliotenda mema, ukiingia kwa nyumba unafanya makubwa, ukiingia kwa familia inabadilika, ukiingia kazini kazi inaanza kupata na kuzaa, ukiingia kwa mashamba zinaleta mazao, ukiingia kwa familia kuna mazao, ukiingia kanisani mambo inabadilika. Popote ulienda ulitenda mema. Wewe ndiye Bwana wangu, wewe ndiye nahubiri juu yako, matendo yako na ukuu wako Bwana mahali hapa Jehova. Uinuliwe Jehova na upewe sifa. Thank you Jesus, in Jesus name. Amen. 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 Mupe makofi mazuri. Mupigie makofi mazuri huyu Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Nasikia sauti ndani ya moyo kwamba Mungu ametenda jambo kwa maisha yako. Kama umekuwa deep worship, Bwana ameachilia muujiza wake. Haleluya. Kwa hiyo worship, kuna watu wamekumbukwa na Bwana. Kuna watu nyumba zao zimeponywa. Kuna watu mitego imeteguliwa mbele zao. Kuna watu kuna kazi inafunguliwa mbele zao. Kuna watu after ibada wanakutana na miujiza ya pesa. Haleluya. Sababu ametenda mema. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen, amen. Chukua nafasi yako tu tunapomalizia our service. It is good kila wakati tunakuwa na mood of worship. Haleluya. Tunamwabudu Bwana mpaka tunasahau. Unasahau kule shida zenye umepitia. Ukitoka kwa worship mambo yamebadilika. Haleluya. Na tutaabudu Mungu. Bwana apewe sifa. Arise and shout, tutaabudu Mungu. Pastor wako ni wa kuabudu. Haleluya. Nifuate tumwabudu Yesu. Kwa hivyo sina wakati mrefu. Nataka niweze kunenea jambo moja kwa maisha yako. Moyo, my message, moyo wa upendo. Haleluya. Moyo wa upendo. Sababu moyo wa upendo unafungulia milango ya baraka, unainuliwa, kila kitu kinafanyika, kwa sababu mtu ako na moyo wa upendo, hakuna jambo ambalo linaweza kumzuilia. Naweza kosa kusoma vitabu nyingi sababu nitaongea tu kuhusu hiyo peke yake ili tuweze kuomba na tuweze kwenda nyumbani. Asante Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha 1 Corinthians 12 verse 1. Wakorintho wa kwanza 12 inaongea kuhusu vipaji hapo. Some please.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza inasema hivi: Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paul akizungumza about mambo ya karama za kiroho, za rohoni ama vipaji. Nikisema 14 verse, 13 verse 1 inasema kwamba, niongezea hapo kwamba inasema hata kama nikinena lugha za Za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu au kengele. Nimesoma hapo, ukiruka hapo tupe, tumesoma kuhusu vipaji. Sasa ukienda 13 verse 1 inasema kwamba nirudie hapo tena 13 verse 1.
Wakorintho 1:13 mstari wa kwanza inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao.
Aha.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama